Sasa mimi naomba niulize swali na swali yangu itaenda straight, niulize, alafu naomba mnijibu kile nitauliza, msikuje tena hapa kusema oh, kateremuka kapiga gurai. Mimi nawajua. Mada yetu ya leo, anwani hapa, sijui nitaandika hapo kwa hiyo gari yenu hapo. Je, Yesu alikufa na kufufuka? Hiyo ndio mada ya leo. Mimi natoa andiko linalothibitisha mada ya leo. Msomaji,
Mwalimu,
naomba unisaidie 19:33 Yohana.
lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Hey, hey. Mada ya leo inasema kama Yesu alifanyaje?
alikufa,
Na nimetoa andiko walienda kwa Yesu wakaona amefanyaje.
amekwisha kufa.
Naomba unichukulie tafsiri nyingine ya Qur'ani katika tafsiri ya Ibn Abbas mahali anazungumza hapo 3:56, unaona eh?
3:56.
3:56. Ama nisomee 3:59, 3:59.
3:59.
Sema 60 katika 3:60 pale chini katika maelezo inasemaje?
Inasema hali ya Isa: alizaliwa,
Hali ya Isa. Isa alizaliwa, alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu.
alinyonya, alikula, alilala, alitembea, aliomba, aliadhibiwa na watu, na pia alikufa.
Hiyo ni Qurani eh?
Ndiyo,
Kwa hiyo nimetoa ndani ya Qurani Yesu alifanyaje?
alikufa,
Nikatoa ndani ya Biblia Yesu alifanyaje?
alikufa.
Mimi naomba swali yangu sasa, kuanzia Qurani Suratul Fatiha mpaka Qurani Suratul Nas, naomba andiko Yesu hakufa. Mkitoa hiyo, ninashahadia na kuwa Muislamu leo, na nimeahidi mbele ya hawa watu wote, kuanzia Qurani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, aya moja, one verse, verse moja peke yake, kuanzia sura ya kwanza. Sijachagua sura yoyote, nimesema Qurani yote, Qurani yote kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi. Naomba andiko moja tu, Yesu hakufa. Ninakuwa Muislamu. Mwenyekiti.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naomba kuambia tu kitu kimoja, yaani waliopa ndani ya katika hii uringo, Waislamu wote wamewaamini walimu wao ambao wako hapa, si ni kweli? Na walioko ndani ya huu uringo Wakristo wamemwamini huyu mwalimu wao, si ni kweli? Kwa hivyo, kwa sababu ya heshima ya mkutano, ikiwa Muislamu una kitu, pitia kwa mwalimu kule, itakuja kwa mwenyekiti, nitakizungumza. Ukitoa sauti kupitia huko, unaitwa ukosefu wa adabu, na huku mkosea adabu yule, umetukosea adabu sisi kwamba hatuna kazi tunaofanya hapa. Tunaelewana? Jui tunaelewana vizuri? Yaani kama una ushauri, kwa sababu nyinyi wasomi pia kama sisi, alisi kadhalika tunakubali hilo, lakini kwa sababu ya heshima yetu, kama kuna kitu pitia pale, kuna walimu wangu wataniandikia ujumbe, wataniletea pale, alafu mimi kama chairman nitaweka mambo sawa. Ukitolea sauti huko kando, huo unaitwa ukosefu wa adabu, na tutakuwa umetukosea sisi walimu wako adabu, sio sawa. Tumefahamiana? Kama vile ambavyo Mkristo yote kama ameona kuna kitu kina tatizo kupitia mwalimu pale, sawa, wapitie waje alete ujumbe, yeye mwalimu atafanyeje? Atarekebisha. Jana nitangulia nikasema hakuna mkutano katika dunia utakuwa ni mkutano wenye amani kama mkutano wenye kusoma vitabu vya nani? Vya Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo mwenye amani. Sasa watakasema mkutano wa siasa uwe na amani kuliko mkutano kama huu bwana, haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri kuna swali limeulizwa, swali ambalo liko kwenye meza. Anasema Ndacha, anasema anataka aya kutoka sura Fatiha mpaka sura Nas, aya moja inasema Yesu hakufanyaje? Hakufa. Ndio swali alilouliza. Sasa dakika zetu ni 5 kujibu swali hilo. Ametoa hoja kwamba Ibn Abbas anasema alikufa na ni hakika, na akasema hiyo ni Qur'ani, kumbe ni maneno ya Ibn Abbas na Qur'ani ni maneno ya Mungu.
Kwa hivyo hapo nataka mwalimu akija pia aelezee hili neno mutawafika, tumfundishe huyu kwamba ni baadaye, ni leo, ni lini. Dakika ni 5. Mwalimu ni nani? Dr. Ismail Wachira. Yani nampa Mkikuyu mwenzake. Dakika zako ni 5, umweke sawa kijana, labda mtaelewana kwa sababu mnatoka sehemu moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nafikiri Ndacha is very weak. Very weak. That is why alideform ile topic, akaivunja ile topic ikaendana na itikadi yake. 457.
Sura ya 4 aya 157.
Anwani ya mada hiyo, anwani ya mada ameideform maksudi, na hii ni tabia yao. Neno kufa niliwahi kumwambia Mariakani, it's ambiguous, ina interpretations nyingi sana, na interpretations za watu zinaweza kwenda zikafikia mpaka ikawa kule kufa sio kule detachment, kutolewa roho kisha mtu baadaye akaoza. Sisi tunaelewana? Na maneno ya Ibn Abbas bado vile vile hayajatoa time frame. Inni mutawaffika, future tense, lini? Ulitoa ushahidi lini? Hata wewe pia utafishwa lini? Hakuna mtu ajuae. This is the problem. Watu wako weak sana. Hii ni inni mutawaffika, bado haikutolewa time frame. Inawezekana baadaye huko na ili swala alikufungamana na Yesu kuuawa. Anwani ingekuja pale ingesema kwamba Yesu aliuawa msalabani au la, kwa sababu hii ndiyo tug of war baina ya Waislamu na Wakristo. Na hii wokovu wenu unakimbilia kwenye kuuawa kwa Yesu, sio kufa tu, kwa sababu kama ni kufa kila mmoja atakufa. Musa alikufa, mbona wana wa Israeli wasipate wokovu kwa kufa kwa Musa? Mbona watu wengine waliokuwa kwa kina Ibrahimu wasipate wokovu kwa kufa kwa Ibrahimu? Kwa kule kutolewa kafara kwa Yesu, kuuawa ndio topic. Usideform topic. Hii topic ilikuwa irekebishwe, vile mimi nimechelewa, singekubali iwe hivi. Ameideform maksudi. 457.
Inasema ila kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio kusema kwa hii kauli yao. Allah anapinga hii kauli ya kusema nini?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
Tulia, vifo viko aina nyingi, hata katika sheria za nchi kuna murder case, manslaughter, lakini vile vile pia mtu anaweza kufa kwenye ajali au natural death. Mtu amekufa kwa corona mwenyewe atalaumiwa mtu? Atalaumiwa mtu? So we are talking about the murder of Jesus Christ, murder case, not the natural death of Jesus Christ. Go back to school. Acha kusumbua watu akili. 457.
Inaendelea ikisema wala hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio? Tosha. 21, 22 Kumbukumbu la Torati. Kama aliuawa kwa sababu yoyote ile atakuwa na laana huyo mtu. Utarudi useme ana laana?
Inasema akiwa mtu ametenda dhambi mpasao kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Ndio? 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 Ehe. Eh. Ehe. Na ndio maana Wakristo mtakubaliana na mimi, I used to be a Catholic. Lazima mtu akipandishwa juu ya msalaba avunjwe miguu. Alafu kivunjwa miguu anapata shock, maji yanaingia kwenye mapafu, anakufa immediately. Haya Yesu hayakumtokea.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio uje useme hapa mwokozi wako kalaaniwa.
Siba.
Shida mkubwa huu. Matendo 10:39. Contradiction.
Matendo
Tunakimbilia pale pale, aliuawa kweli? Si swala alikufa au hakufa. Usilete ujanja. The issue of somebody dying does not arise ikiwa hakuna the cause of death. What was the root cause of death? Sababu ya kufa kwa Yesu ni nini? Hata leo kifo kama ya kufa na corona, ajali, sababu ya kufa kwa Yesu usikwepe. Silete ujanja hapo.
Inasema nasi tumashahidi wa mambo hayo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua
Ehe. Eh. Ndiyo? Ehe. Eh. Ehe. Tulia. Aliuawa kisha akatundikwa mtini.
wakamtundika mtini.
Ili homework na hapo Kristo. Kama aliuawa akatundikwa juu ya mtini. Aliyelia hapa tunaonyesha sequence ya matukio. Matukio aliuawa mwanzo kisha akatundikwa. Ina maana aliyewekwa msalabani alikuwa ashafanyaje?
Kufa.
Anayekufa anaweza kulia?
Never.
Mbona mnasema alilia msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani?
Yupi huyo?
I think you should go back to school. Uende ukajifundishe apocryphal teachings and canonical teachings. Biblia imekorogwa, hakuna hadithi ya mtume humo wala kauli akwali za ulama wala maneno ya Mungu. Mumevurugwa modhogodhanio githeri. Katika Uislamu sources of knowledge ni Quran, pure words of God, hadithi za mtume, tradition of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, maneno ya ulama. Haya yanakuja baadaye, haya yanakuja baadaye, kina Ibn Abbas yanakuja baadaye. Tunaangalia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumuua hawakumsulubu. Aya hiyo hapo.
Shukran sana. Ni Dr. Ismail Wachira Rahma akizungumzia swala zima la lishe bora au.